Mtazamaji, mimi ni afisa kilimo wa Farmbase, naitwa Yasini Msuya. Leo nakuja kuelezea kuhusu mashine ya kupalilia. Kwa lugha ya kitaalamu wanasema weeding machine. Mashine hii ni mashine ambayo inatumia engine ya petroli na ni two stroke engine, kwa maana kwamba ile petroli lazima ichanganywe na oili ya two stroke. Kwa nini? Usipochanganya unaumiza mashine. Kwa hiyo lazima uchanganye kwa ratio inayotakiwa, kisha uwashe mashine yako kama utakavyokuwa umeelekezwa au utaona kwenye video tutakavyokuwa tunakwenda kuiwasha. Kama nilivyotangulia kueleza kwamba Farmbase kama mwagizaji na msambazaji wa mashine hii ya kupalilia inawahakikishia wakulima popote pale watakapotaka kuitumia uhakika wa kuweza kuitumia, kwa sababu tunawafundisha namna gani ya kuitumia mashine na itumike kwenye shamba la namna gani. Kikawaida kabisa mashine kama hii ili ifanye kazi vizuri inatakiwa ifanye kazi kwenye shamba ambalo limeandaliwa, kwa maana kwamba limeng'olewa visiki, limelimwa kwa kutifuliwa, aidha kwa kutumia mashine au majembe ya kukokotwa na wanyama, na ili kurahisisha wakati wa kupalilia, kwa sababu mashine hii huwa inakuwa kama inakwatua. Kwa hiyo kama shamba ni kitinde ambacho hakijalimwa italeta wakati mgumu wa kutumia mashine, lakini kwa shamba ambalo limeandaliwa kwa maana kutifuliwa, basi kwenye kupalilia kwake inakuwa ni rahisi. Na ni mazao gani haswa haswa inaweza kutumia mashine hii? Ni mazao yale yote ambayo yanaoteshwa kwa nafasi pendekezwa. Kwa mfano, shamba la mahindi lina mistari ambayo inatofautiana kutoka mstari mmoja kwenda mwingine sentimita 75. Kwa hiyo uwezekano wa kupita na mashine hii katikati kupalilia na kutoka shina hadi kwenda shina ni sentimita 30. Unaweza kupalilia tena pale kati ya mmea na mmea. Lakini sio hivyo tu, hata kwa mazao ambayo yameoteshwa randomly, yani bila kufuata mstari, kwa mfano shamba la miogo na mazao mengine ambayo hayafungamani. Mazao kama tikiti maji, maboga, jamii ya viazi inakuwa ni ngumu kutumia mashine hii kwa sababu inahitaji sehemu ambayo kuna open space na nafasi ya wazi ambayo kuna magugu uweze kupalilia katikati ya shamba la namna hiyo. Lakini mbali na hivyo, Farmbase pia inamhakikishia mkulima pindi atapochukua mashine hii ataelekezwa namna bora kuitumia, na endapo itamsumbua, Farmbase na mafundi wazuri kabisa nguli walibobea kwenye masuala ya mashine, anakuwa anaunganishwa na fundi. Endapo itamletea itilafu, basi ataunganishwa na fundi, kama fundi anaweza kwenda au akaileta fundi akamrekebishia, vyovyote tu, imradi mwisho wa siku mashine yake ifanye kazi. Hili katika kilimo cha kisasa, kwa nini tunawashauri wakulima watumie mashine? Tunawashauri watumie mashine kwa sababu lengo kubwa ni kuongeza tija katika mazao. Sasa anaongeza namna gani? Mashine anapoitumia inamrahisishia kwanza muda, ni time consuming, kwamba sehemu ambayo angetumia masaa 4 kufanya kazi shambani anatumia nusu saa kwa kutumia mashine. Lakini vile vile angeweza kufanya palizi ya shamba la eka 4 labda kwa wiki nzima, anaweza akafanya kwa kutumia mashine, akafanya kwa labda kwa mathalan kwa siku 2, kutokana na ugumu au aina magugu yaliyoota shambani. Hivyo basi ana uwezo wa kufanya kazi kwa eneo kubwa kwa muda mchache, lakini vile vile hatumii nguvu nyingi kama kutumia jembe la mkono ambalo atatoka jasho na nguvu nyingi atapoteza. Hii ni jinsi gani ni kumfundisha namna gani tu ya kuihandle. Hakuna gharama nyingine ambayo mkulima anaweza kaitumia. Kwa gharama kubwa itakuwa ni kwa ajili ya manunuzi ya mashine, lakini gharama inayofuata ni ile ya kununua petroli kwa ajili ya pindi anapotaka kwenda kutumia mashine. Kinachotakiwa ni kwamba kiwango cha petroli itategemea na ukubwa wa eneo ambalo mkulima anakwenda kulifanyia kazi. Endapo anakwenda kufanyia kazi eneo dogo la nusu, labda mathalan nusu eka, capacity ya yani ukubwa wa tenki lile la mafuta ni almost kama lita 1 na pointi. Kwa hiyo utaona kwamba haitumii mafuta mengi, na lakini hiyo lita 1 ana uwezo wa kupalilia eneo kubwa sana, tofauti na ambavyo angetumia nguvu kubwa kufanya kazi shambani labda kwa siku 3. Kwa hiyo anaweza kujikuta amefanya kazi ya siku 3 kwa muda mchache kwa kutumia petroli lita 1. Cha kwanza kabisa, Farmbase kama mwagizaji na msambazaji anamhakikishia mkulima katika branchi zetu zote mikoani pamoja na makao makuu Dar es Salaam, mashine hizi zinapatikana. Lakini vile vile Farmbase imekuwa na utaratibu wa kuwa na namba zake za mawasiliano, kwamba hata kwenye video hii mwisho wa siku tutakuwa na namba za mawasiliano. Mteja anapohitaji mashine hii ana uwezo kupiga moja kwa moja akaelezea yuko wapi anahitaji na ataelekezwa namna gani ya kufanya malipo au manunuzi, awezeje kuipata mashine, itatumwa kwa njia gani. Itakuwa ni masuala ya kiofisi ambayo itamrahisishia hata akiwa mkoani mashine ikamfikia. Mimi namuona mkulima akiwa mbali kabisa, endapo mkulima yule tunasema atakuwa ameweka ule Umakini au ile seriousness ataonyesha. Kwa mfano yuko kikazi zaidi, nitamwona mbali. Kwa sababu gani? Ana uwezo wa kufanya kazi kwa eneo kubwa na kuongeza kipato, kwa maana kuongeza tija ya mazao. Kwa hiyo kama alikuwa ni mkulima aliyezoea kuvuna labda gunia 5 6, sasa ni mkulima anakwenda kuvuna kuanzia gunia 20 30. Kwa hiyo kwa ndani ya miaka miwili mitatu namuona mkulima yuko katika hatua nyingine kabisa, endapo ataweka ule umakini na ule seriousness yake itaonekana. Sasa naomba tuelekee moja kwa moja katika shamba darasa letu tukaone, na mashine yetu ni ya kuvaa mgongoni, ina backrest yake nzuri na sio nzito, ni portable, tunasema ni portable. Kwa hiyo tutaivaa mashine, tutaiwasha, tutaivaa, tutakwenda shambani, tuta demonstrate jinsi gani inavyopalilia na tutaona moja kwa moja namna gani inavyofanya kazi, na inakuwa ni kazi rahisi zaidi. Tukutane shambani. Kama tulivyokwisha kuongea, sasa tupo shambani na zao liloko shambani ni miogo kama unavyoona. Na kutokea muogo mmoja kwenda mwingine kuna nafasi hapa katikati na kuna magugu na kuna muogo mwingine, muogo mwingine, nafasi yote haya ni magugu. Hivyo basi ninapokwenda kuonyesha namna bora ya kupalilia kwa kutumia mashine hii, sipati ukinzani wowote, kwa maana kwamba hakuna mmea utakaoathirika, kwa sababu nafasi ya wazi ipo ambako ndiko magugu yalipo, na lengo letu ni kuyaondoa magugu hayo kwa kutumia kifaa hichi au mashine hii. Sasa tunakwenda kuona moja kwa moja jinsi gani tunavyoweza kuitumia mashine yetu au tuna zoezi zima la upaliliaji linavyofanyika. Kama nilivyokwisha kutangulia kueleza, mashine yetu kama unavyoona ndivyo ivaa mgongoni, nyepesi kama begi la shule, na nimeshika kwa mkono mmoja. Ni tunasema wenzetu ni easier to handle, ni rahisi kushika, kubeba, na hata katika utendaji wa kazi ni rahisi sana, kwa sababu unashika, una control namna hii, unaona unashika viwili. Kwa hiyo itakapowasha wakati naenda kulima pale, utaona ni zoezi jepesi tu, haihitaji nguvu nyingi. Kwa hiyo nashika nanyanyua, napo naweza kuweka mahali popote. Unavyosikia, unaona mashine yetu sasa hapa. Sasa mashine inaanza kufanya kazi. Zoezi la kulipalilia ndivyo linavyofanyika namna hii, kama hivi. Mtazamaji, kama ulivyoona kipande kifupi cha zoezi zima, na sasa mashine iko silence, haifanyi kazi kwa sababu ina accelerator yake ambayo ni hii nyekundu hapa chini. Kwa hiyo ninapotaka kuanza kazi naweza kanyanyua na kamata accelerator, basi nawasha namna hii. Wakati huo nashindilia mashine yangu chini ili niweze kupalilia shamba langu kwa kutumia mashine kama hii. Ni rahisi kama unavyoona zoezi linavyo. Kinachotakiwa ni umakini tu wakati wa kufanya kazi na mashine hii, mtazamaji, ili usije ukadhuru mazao. Kama hivi muhogo wangu na uzunguka, napalilia kwa kuzunguka bila kuufanyia uharibifu wa aina yote, na uzunguka vizuri namna hii.
Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa nadhani tutakuwa tumefika mwisho wa zoezi letu. Unachopaswa kuja kukifahamu ni kwamba mashine hizi zinapatikana katika ofisi zetu zote kuanzia makao makuu Dar es Salaam, kwenye branch zetu za mikoani, lakini vile vile kwenye video hii kutakuwa na namba za simu. Endapo uko mikoani au uko sehemu mbali na Dar es Salaam, unaweza ukapiga namba za simu ukaelekezwa namna gani mashine inaweza kufikia na namna gani utafanya malipo. Niwakaribishe Farmbase muendelee kupata huduma bora za kisasa.